بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Ndugu zangu katika iman, kama lilivyotoka pendekezo jana na likapata muwafaka kwamba kwa mnasaba wa masiku haya ya mwezi wa Muharram kumekuwa na mambo mingi ya kizushi yanafanyika, likiwemo swala zima la bid'a ya matanga ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Huyu yuko hapa? Tayib. Kwa hiyo ikaonekana ni vyema na wanasunna nasi tutambue swala hili kihistoria limekaaje, na je haya ambayo yanafanyika yana usahihi ama hayana usahihi. Na kwa wale ambao tulikuwepo mjini muda kidogo siku ya leo, tumeona jinsi gani mji tayari umeanza kuingia giza kabla ya giza la usiku. Kwa hiyo ni muda muwafaka hasa kuyatambua masala haya kwa undani wake. Masala ya kuuawa kwa Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma ni masala ya kihistoria, na mambo ya historia yameandikwa na wengi walioandika, wenye nia nzuri na wenye nia mbaya. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza akakoti maneno kwenye vitabu, maneno yale yakaleta sintofahamu pamoja na kuwa yanarejea. Hii maana yake ni kwamba si kila kilichoandikwa katika historia kina ukweli, kwa kuwa kila mtu kaandika kwa malengo yake. Kwa hiyo suala hili la kuuawa kwa Hussein ibn Ali limeandikwa na wengi walioandika, wapotoshaji wamo, lakini wako ambao wameandika historia iliyokuwa ni historia sahihi salama, pasi na kumili upande wowote. Na sisi pamoja na kuwa leo tumekuja na kitabu, na walillahi alhamdu, kitabu hiki ni miongoni mwa vitabu vizuri vya zama hizi vilivyoandikwa katika historia au sehemu katika historia ya masahaba, lakini vile vile historia ya Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa yule ambaye ataweza kukipata hiki kitabu, nataraji kitaweza kumsaidia kwa mengi. Jina lake kinaitwa Hiqbatun min at-Tarikh, Hiqbatun min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ila maqtal al-Husayn radiyallahu anhu sanata 61 Hijriya. Maana yake sehemu katika historia baina ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mpaka kuuliwa kwa Hussein ibn Ali mwaka wa 61 Hijriya. Mtunzi ni Sheikh Uthman ibn Muhammad. Kitabu chenyewe muonekano wake ni huu. Kitabu hiki Sheikh ameandika vizuri mno, lakini vile vile rejea zake ni rejea salama. Katika vitabu ambavyo amerudi kwa ajili ya kuhakiki yale aliyoandika ni kitabu maarufu katika historia, Albidayatu wan-Nihaya. Na Albidayatu wan-Nihaya ni kitabu cha historia kilichoandikwa na mwanachuoni maarufu Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala. Lakini vile vile miongoni mwa vitabu alivyorudi katika historia ni kitabu kilichoandikwa na Muhammad ibn Jarir at-Tabari, yule mfasiri mkubwa, na yeye vile vile ameandika tarikh maarufu kwa Tarikh at-Tabari, pamoja na vitabu vingine ambavyo huenda baadhi yake tutakuwa tunavitaja kadri ya vile ambavyo tutakuwa tunadondoa sehemu katika vitabu hivyo. Mazungumzo yetu yaanzie nyuma kidogo, na nyuma yenyewe ni katika utawala wa Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah wawi radhi. Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan ndiye mtawala wa kwanza aliyetawala kifalme katika historia ya Uislamu. Kwa maana gani? Ukirudi kwa watawala watano waliopita, Ijapokuwa mara nyingi huwa tunawataja wanne, maana huyu watano katawala muda mfupi sana, ambaye ni Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo ukirudi katika historia ya watawala watano, namaanisha Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na Al-Hasan ibn Ali. Hawa utawala wao haukuwa utawala wa kifalme, kwa maana haukuwa utawala wa kurithishana madaraka, bali kinachotokea ni utawala unaoendeshwa kwa utaratibu wa shura, kama alivyosema Allah Azza wa Jalla, wa amruhum shura bainahum, na akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, washawirhum fil amri. Ukirudi mathalan wakati Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu amejeruhiwa na Abu Lu'lu'a al-Majusi, na baada ya daktari kuja kumwangalia akasema, huyu sidhani kama tutabaki naye. Maana yake alimnywesha maziwa, yale maziwa yakawa yanatoka kwenye utumbo, kumaanisha kwamba mpaka utumbo umekatwa. Akasema kwa hali hii asilimia za kupona ni chache zaidi kuliko za huyu bwana kufariki. Kwa hiyo ukawa ni muda muwafaka Umar ibn al-Khattab atoe taswira ya uongozi baada yake utakuwaje. Alikuwa na mwanawe ambaye ni Abdullah ibn Umar, na alikuwa na sifa zote za kuwa kiongozi, lakini alichofanya akateua masahaba sita. Katika hao sita ambao wanaitwa ahlu shura, wasimamizi wa shura, wale ambao wataangalia nani anafaa kuwa kiongozi, alikuwemo Uthman ibn Affan, alikuwemo Ali ibn Abi Talib. Lakini alichokifanya akasema, mwanangu Abdullah ibn Umar atakuwa na nyinyi katika vikao, atakachoshiriki ni rai, lakini naomba msimpe uongozi. Atakaa na nyinyi kwenye vikao vya shura na yeye atatoa rai yake. Likija swala la uongozi, naomba msiafikiane kumpa uongozi mwanangu Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo kamuingiza kwenye shura kwa ajili ya kumfariji kwamba labda baba yangu jana alikuwa kiongozi, leo shura inakaa, mimi sihusishwi hata kidogo. Kwa hiyo kutoa hizo hisia, na yeye akamweka kwenye shura, lakini kwenye uongozi akasema huyu asihusishwe, walaysa lahu min al-amri shay. Kwa hiyo hawa watawala watano, makhalifa hawa watano, maamiri watano, wao walikuwa wanaendesha utawala kwa mujibu wa shura. Alipokuja Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya uongozi wake kuwa khalifa au amirul mu'minin aliupata baada ya Hasan ibn Ali kutanazal. Hasan ibn Ali baada ya kupewa uongozi akaangalia hali halisi jinsi ilivyo, akaona hapa usalama mimi ni ku step down, nafasi yangu aisimamie Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa hiyo Muawiya alipochukua utawala akabadilisha kabisa mwenendo wa kuteua viongozi. Baada ya kuwa swala lende kishura likaenda kwa uchaguzi wa kiongozi moja kwa moja. Kwa hiyo utawala ukabadilika kuanzia kwenye kipindi cha Muawiya ukaingia kwenye utawala wa ufalme. Ufalme maana yake watu wanarithishana. Ndio maana hii daula ikaitwa ad-daula al-Umawiyya, ikinasibishwa na Muawiya ibn Abi Sufyan al-Umawi. Alichokifanya Muawiya baada ya muda, mwaka wa 56, yeye alichukua uongozi mwaka wa 41 Hijria. Kwa hiyo ulipofika mwaka wa 56 akamchagua mwanawe ambaye ni Yazid ibn Muawiya. Amemchagua kwamba huyu ndiye atakayekuwa kiongozi wa Waislamu ikiwa mimi nitaondoka na yeye bado yuko hai. Na huyu katika utawala wa kifalme anaitwa waliyul ahdi, prince. Mkiangalia nchi zinazoongozwa kifalme wana utaratibu huo. Kwa mfano ambao uko wazi, ukienda kwenye nchi ya Saudia, wao wanaongoza kifalme. Kwa hiyo sasa hivi kuna mfalme na kuna waliyul ahdi, yani mrithi wa mfalme. Kama mfalme atatangulia kufariki, tayari watu wanajua ni nani ambaye ataongoza. Ukija kwenye nchi ya Tanzania mathalan, uongozi wetu sio wa kifalme, ni wa kirais. Ina maana kweli kuna rais, kuna makamo Wa rais. Ikiwa rais atafariki, makamu atakaimu, lakini tutachagua rais. Au haiko hivyo? Inawezekana atakaimu kwa muda, lakini wakati huo utaratibu wa kuchagua rais unaratibiwa. Kwenye ufalme hapana. Huyu waliyul ahdi akifa almalik, yeye anakuwa mfalme moja kwa moja, bali kinachotokea na yeye atachagua waliyul ahdi, atachagua mrithi wake. Kwa hiyo Muawiya ibn Abi Sufyan mwaka wa 56 Hijria akamteua mwanawe ambaye ni Yazid ibn Muawiya. Swala hili likawa katika historia ndio mara ya kwanza linatokea. Lakini kwa nini Muawiya akafanya hivi? Ana sababu zake, na miongoni mwa sababu zake yeye aliona kwamba swala hili tukilirudisha kwenye utaratibu wa shura na hii sintofahamu iliyotokea hapa nyuma, inawezekana vita vikaendelea. Kwa hiyo ili vita visiendelee, mimi nachagua kabisa mtawala, ikiwa nitakufa mimi atakayetawala ni fulani. Huu ulikuwa ni udhuru wake na hii ilikuwa ni hoja yake. Lakini pamoja na hivyo bado kuna misingi ambayo Muawiya, wanasema wanachuoni, alikwenda nayo tofauti. Msingi wa kwanza wanasema ikiwa ni hivyo, alikuwepo katika Waislamu ambaye ana sifa zaidi za kuchaguliwa kuwa kiongozi wa baadaye kushinda mwanawe Yazid. Walikuwepo katika Waislamu wenye vigezo, wenye sifa, tena wengine ni masahaba, na huyu Yazidi si sahaba. Miongoni mwa masahaba waliokuwepo ni Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Abbas na Hasan ibn Ali, Hussein ibn Ali mwenyewe pamoja na wengine katika masahaba. Kwa hiyo kama ni swala ambalo linahitajia kusimika mapema, walikuwepo hawa masahaba ambao wao wana sifa zaidi na wao ni aula zaidi. Lakini pamoja na yote ndiyo Muawiya kama khalifa amemteua. Na kiuhalisia madamu khalifa kateua na watu wakampa bai'a waliyul ahdi, huyu tayari ameshakuwa rasmi, amesharasmishwa hata kama hatumtaki. Ikiwa Muawiya atafariki na Yazidi atachukua mamlaka, madamu bai'a ilitimia tangu baba yake yuko hai na watu wakamkubali, ina maana wilaya yake inahesabika ni wilaya ya kisheria. Ndio maana anasema Ibn al-Arabi kwenye kitabu chake Al-Awasim min al-Qawasim, na hiki pia ni kitabu kilichoandika vizuri sana katika masala ya historia kwa ujumla, likiwemo swala hili. Anasema Ibn al-Arabi, hiki kitabu pia kiandikeni mkiweza, Al-Awasim min al-Qawasim. Anasema inna Muawiyata taraka al-afdala fi an yaj'alaha shura. Muawiya ameacha utaratibu ulio bora katika kulifanya swala hili liende kwa watu kushauriana, wa alla yakhussa fiha ahadan min qarabatihi, na kwamba haikufaa swala hili alifanye ni maalum kwa yoyote katika watu wake wa karibu. Fakaifa waladan, sasa ubaya utakuwaje ile hali swala hili ameliweka kwa mwanawe? Yani leo angelifanya kwa mtu wake wa karibu isingependeza. Sasa hali inakuwaje ile hali ameliweka kwa mwanawe? Lakini anasema wa innahu aqada albay'ata libnihi wa bay'ahu an-nas, amempa bai'a mwanawe ya kuwa khalifa baada yake na watu wakatoa hiyo bai'a, fanaqadat shar'a. Kwa hiyo bai'a kisheria imekamilika madamu khalifa ametoa bai'a na watu wakampa bai'a Yazid kuwa ni khalifa wa baadaye. Hapo maana yake swala hili limekamilika kisheria. Yazid ibn Muawiya atakaposimama kuwa ni khalifa almuslimin, ukhalifa wake unatambulika kisheria. Kwa hiyo mpaka muda huu mwaka wa 56 Yazid ibn Muawiya anaendelea na maisha akiwa ni waliyu al-ahd. Mwaka wa 60 Hijria, baada ya Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu ta'ala anhu kufariki, automatic Yazid ibn Muawiya akawa amirul mu'minin mwaka wa 60. Kwa hiyo Muawiya ametawala kuanzia mwaka wa 41 mpaka mwaka wa 60 Hijria. Baadaye akachukua madaraka mwanawe Yazid ibn Muawiya.
Na Yazid ibn Muawiya katawala kuanzia mwaka wa 60 mpaka mwaka wa 64, na hapa katikati ndipo palipotokea mauaji ya Al-Hussein ibn Ali. Wakati Yazid anachukua utawala alikuwa na umri wa miaka 34. Bado bwana mdogo, eh? Yaani kwa Tanzania inawezekana umependelewa sana wewe ukapewa wizara, lakini kwa urahisi huwezi hata kufikiriwa kwa umri huu. Kwa hiyo Yazid ibn Muawiya anachukua uongozi ana miaka 34, akapewa tena bai'a kwa mara ya pili. Bai'a ya kwanza ilikuwa ni ya wilayatul ahdi. Bai'a ya pili anayopewa, anapewa bai'a akiwa ni amirul mu'minin. Wako baadhi waliokataa kumpa bai'a Yazid, na miongoni mwa hao ni Hussein ibn Ali na Abdullah ibn Zubair. Walikuwa katika mji wa Madina. Kinachotokea nini? Anapoingia kiongozi kwenye uongozi katika mji aliyopo, watu wanakuja kumpa bai'a, bimaana ahadi ya utiifu. Katika miji mingine wakuu wake wa mikoa ndio wanaosimamia hiyo bai'a, kwa maana watu wanakwenda kutoa bai'a ya kiongozi mkubwa, labda tuseme kwa mkuu wa mkoa, tuseme labda kwa mkurugenzi, kitu mfano wa hicho. Kwa hiyo katika mji wa Madina, Al-Hussein ibn Ali na Abdullah ibn Zubair wao wakasema hapati mtu bai'a hapa ya uongozi. Wamegoma tu, wakafuatwa. Bana, mnajua sasa hivi kiongozi ni Yazid, tunataka bai'a zenu. Na hawa walikuwa ni watu ambao watu wa juu, ni masahaba, ni watu ambao watu wanatazama, fulani atafanya nini, fulani atafanya nini. Tofauti kwamba ingekataa mtu wa kawaida, wala hizi habari inawezekana zisenge tufikia, wengemshughulikia mambo yakamalizika. Lakini kina Hussein na kina Abdullah ibn Zubair ni watu ambao walikuwa tayari wana majina, ni masahaba, ni watu waheshimiwa, wakafuatwa. Abdullah ibn Zubair akasema, andhuru hadhihi al-laila wa ukhbirukum bi ra'yi, nipeni muda huu usiku niendelee kutafakar, kesho nitawaeleza rai yangu ni ipi na msimamo wangu ni upi. Wakamwambia hamna tabu. Ulipoingia huo usiku, yeye akafunga safari, akawa anaukimbia mji wa Madina, anakwenda wapi? Anakwenda Makka. Yazidi yeye yuko Sham, yuko Syria. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubair akaingia mitini. Hawa ni masahaba, sawa sawa. Kwa hiyo tunazungumza hivi vitu kwa adabu. Akafuatwa Al-Hussein akiwa bado yuko Madina. Hey, na wewe Hussein tuambie. Hussein akasema, inni la ubayi'u sirran walakin ubayi'u jahran baina an-nas, mimi bai'a yangu siifanyi kisirisiri. Mmenifuata sasa hivi watu watatu wanne, hakunaga hii kitu. Bai'a yangu nitaitoa wazi kabisa mbele ya watu. Akamwambia jambo zuri hilo. Kwa hiyo wewe kesho muda fulani labda tutakutana msikitini, utafanya bai'a, watu pia waone tunaamini bai'a yako mbele ya watu, itawahamasisha na wengine ambao bado hawajafanya bai'a na wao wafanye bai'a. Lakini na yeye Al-Hussein, walamma kana al-lailu kharaja khalfa Abdullah ibn Zubair, kabla ya kufika siku ya pili usiku, naye akafunga safari akawa anaelekea kule kule alikoelekea Abdullah ibn Zubair. Kwa hiyo wote wakauhama mji wa Madina kabla ya kutoa bai'a. Habari hizi zikaenea kama tulivyoeleza, hawa walikuwa ni watu mashuhuri kwamba jamani, Hussein kagoma, Abdullah ibn Zubair kagoma. Habari mpaka zikafika mji wa Kufa, mji wa Kufa ambao huu mji wa Kufa ukitaja jina la mji wa Iraq, Kufa pia inaingia. Kwa hiyo mara nyingine panaweza pakasemwa Iraq, panaweza pakasemwa Kufa. Kwa hiyo Iraq ndio mji mkubwa unaokusanya Kufa, unaokusanya mji wa Basra, na hii miji miwili ilikuwa inaitwa Al-Iraqaini, Iraki mbili. Watu wa Iraq wakapata taarifa. Sasa hapa tunapozungumzia watu wa Iraq, tunazungumza ama tunazungumzia chimbuko la Mashia. Tunapowazungumzia watu wa Iraq tunazungumzia chimbuko la Mashia. Na Shia Ilianza kama chama cha kisiasa kama vile CCM mfano, yani wao ni wafuasi wa Ali, na kila ambaye atakuwa mtawala kutoka kwenye familia ya Ali. Lakini usiasa huu ulikwenda baadaye ukabadilika ukawa ndio dini. Kwa hiyo watu wa Iraq wao walikuwa mrengo wao ni mrengo wa Ali, haijalishi yule ambaye atatoka kwenye kizazi cha Ali atatawala kwa haki ama hatotawala kwa haki, watamuunga mkono. Na yule ambaye atatoka nje ya kizazi cha Ali, haijalishi atatawala kwa haki au sio kwa haki, hawatomuunga mkono. Kwa hiyo walichoangalia watu wa Kufa, Hussein jamani kagoma kumpa bai'a Yazid, tunatakiwa tufanye nini? Tumuite aje Kufa, sisi tumpe yeye bai'a, tumfanye kuwa ndio Amirul Mu'minin. Tayari wakati huo kuna Amirul Mu'minin ambaye ni Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Kilichofuata, fabada ahlul Kufa yurasiluna al-Husayn, watu wa mji wa Kufa wakaanza kumwandikia barua Hussein ibn Ali. Na miongoni mwa barua zilisomeka hivi: inna bayanaka, sisi tunakupa bai'a wewe Hussein, wala nuridu illa anta, na hatumkubali yoyote isipokuwa wewe. Walaysa fi unuqina bai'atun liyazida, na katika shingo zetu sisi hatuna bai'a ya Yazid, bali albai'atu laka, shingo zetu zina bai'a yako. Mnajua maana haya maneno? Yani sisi tuko tayari kufa kwa ajili yako, wala hatuko tayari kufa kwa ajili ya Yazid. Tunakukubali wewe, hatumkubali Yazid. Wanasema wanahistoria, watakatharati alkutub ala al-Husayn ibn Ali hatta balaghat akthara min 500 kitabin. Barua zikawa zinazidi kumiminika kutoka Kufa zinakuja kwa nani? Kwa Hussein, mpaka zikafika zaidi ya barua 500. Sasa kama walioandika barua ni 500, ambao hawajaandika watakuwa wangapi? Ni zaidi ya hapo. Na siku zote wanasiasa wakishawishiwa wanashawishika. Yaani wanasema kuna kipindi kinafika mwanasiasa anakuwa kama bwana harusi, hata asiye na akili anamshauri, manake anajua huyu ndio mpiga kura wangu, huyu ananitakia kheri. Kwa hiyo kweli hizi barua zilipofika kwa Hussein zikamkuna Hussein kwamba inawezekana kweli hawa watu wameona mbali. Na yeye Hussein akaangalia, yeye ni sahaba, ni mjukuu wa Mtume, ina maana kama ni haki yeye atakuwa karibu zaidi na haki katika kuongoza kuliko mwingine ambaye ni Yazid mathalan. Kwa zile barua kweli zikamkereketa. Alichofanya akasema, hatua ya kwanza ni kama ile hatua aliyofanya Nabiiullah Suleiman baada ya kuletewa habari na Hudhud. Akamwambia tutazipeleleza hizo habari. Kwa hiyo akataka kuhakiki haya ya kweli au ni mtego huu unategewa. Akamtuma bwana mmoja ambaye anaitwa Muslim ibn Aqil, na huyu ni mtoto wa ammi yake. Muslimu ibn Aqil akapewa jukumu na Al-Hussein ibn Ali kwenda mji wa Kufa, kwenda kufuatilia kwamba nimeletewa barua, hizi barua zina ukweli au watu tu wamepanga njama wanataka kunifanyia kitu kibaya. Kweli Muslim ibn Aqil akafunga safari, anakwenda wapi? Anakwenda Kufa. Alipofika mji wa Kufa, na yeye akajichanganya tu kuulizia, jamani, mnajua siku hizi kiongozi ni nani? Kiongozi Yazidi. Mnasemaje kuhusu Yazidi? Yazidi sisi hatumkubali. Mnamkubali nani? Tunamkubali Hussein bana, na tushamwandikia barua. Safi sana. Kwa hiyo akafuatilia pale mjini, akapeleleza, akaona kweli watu wanamkubali Al-Hussein. Kwa hiyo akafikia kwa bwana mmoja ambaye anaitwa Hani ibn Urwa. Huyu akawa ndio mwenyeji wa Hussein wa Muslim ibn Aqil, na mpaka amekuwa mwenyeji maana yake na yeye ni mkereketwa.
Kuna wanasiasa mara nyingine wakija mijini humu, kuna watu wanajitolea kwamba huyu asilale hoteli, alale kwangu, mimi nampenda dam dam. Mwanasiasa sio shekhe. Alishakujaga mmoja kule kwetu, mtu akaondoka kwenye nyumba yake kijijini pale, alikuwa anaonekana huyu ndo ana nyumba nzuri zama hizo. Kwa hiyo kwa ule ukereketwa wake kwa chama fulani cha kisiasa sikitaji kwa heshima za kimaadili, yule bwana akaondoka kwenye nyumba yake akasema, kiongozi, wewe utalala hapa. Ni usiku mmoja tu, lakini hata vyakula alivyoandaliwa yule mwanasiasa, waliitwa kina mama wataalamu wa kupika kwenye ule mji, wakampikia chakula cha usiku na chakula cha asubuhi, ili mradi tu mahaba kwamba huyu amekuja na huenda asije tena. Kwa hiyo Hani ibn Urwa akasema, mimi najitolea, wewe utakaa kwangu. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika nini? Baada ya kuwa wanaomuunga mkono HUSSEIN wamejua kwamba HUSSEIN ana mjumbe, na mjumbe ni Muslim ibn Aqil, amefikia kwenye nyumba ya bwana Hani ibn Urwa. Kwa hiyo watu wakawa wanakuja kwenye ile nyumba makundi kwa makundi, anayekuja mmoja anakuja, wanakuja kumpa bai'a Muslim kwa niaba ya Al-Hussein. Wakati huu tutambue mji wa Kufa uko chini ya serikali kuu, ina maana nao una mkuu wa mkoa mathalan, ambaye mkuu wa mkoa huyu yuko chini ya utawala wa nani? Yazid ibn Muawiya. Hii habari jamani, tukiachana kidogo tu hatutoelewana. Kwa hiyo lazima tuwe tunaulizana ulizana. Gavana ama mkuu wa mkoa wa mji wa Kufa wakati huo alikuwa ni Nu'man ibn Bashir, yule aliyepokea hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Na hii hadithi alikuwa anaikumbuka vizuri, alivyocheki ngoma yeye akamute, akajifanya kama vile hamna kitu, yani sema wacha tulisikilizie huko mbele. Na mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa, alisi kadhalika. Kwa hiyo ndiye alitakiwa kuwa mstari wa mbele kulidhibiti hili swala. Katika mji jirani ambao ni mji wa Basra, na tumesema miji yote hii miwili ndio inatengeneza jina la Al-Iraq. Katika mji wa Basra, gavana wa kule ama mkuu wa mkoa ule alikuwa ni Ubaidullah ibn Ziyad. Kwa hiyo hapa mambo yakawa yanaendelea, watu wanakwenda kwa Muslimu wanampa bai'a. Wafanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa Nu'man ibn Bashir wakaona mbona kuna swala hapa kama la kimapinduzi, alafu mkuu wa mkoa akakaa kimya. Kwa hiyo mashushushu wakapeleka habari kwa kiongozi ambaye ni Yazid. Yazid, kuna moja mbili tatu, lakini tunaona mkuu wetu hapa yeye kakaa kimya, hatujui ana nia gani. Yazid baada ya kupata hizi habari akamtumbua Nu'man ibn Bashir. Baada ya kumtumbua Nu'man ibn Bashir akamtumia ujumbe wa kumpanulia madaraka Ubaidullah ibn Ziyad kwamba wewe kuanzia leo kama ambavyo unaisimamia Basra utaisimamia pia Kufa. Lakini nimekupa nafasi hii, umekuja uteuzi huu kwa sababu nimesikia Kufa kuna moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa hiyo haraka haraka nataka usimamie hili swala, ulifuatilie limekaaje, hebu liweke sawa. Kwa hiyo mara tu Ubaidullah ibn Ziyad alipopata taarifa akafunga safari akaelekea wapi? Akaelekea Kufa, na huku tayari An-Nu'man ibn Bashir ameshatumbuliwa, anaendelea na maisha yake mengine ya kawaida. Yeye hataki kesi. Sema wa bainahuma umuru mushtabihat, hili hatujui limekaaje kaaje, wacha mimi nikae mbali. Sababu man istabra lidinihi, yani atakayekaa mbali na shubhat, faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi wa man waqa fi shubuhat waqa fi alharam. Ubaidullah ibn Ziyad akafunga safari, anatoka Basra anakuja Kufa. Akaingia katika mji wa Kufa usiku akiwa amejifunga kitambara, watu hawajui ni nani.
Alichofanya yeye mwenyewe hata kabla ya kufika Ikulu, akawa anapita mitaani akiona kundi la watu, assalamu alaikum. Sasa jinsi watu walivyokuwa wanamjibu mpaka akapata wasiwasi, wanamwambia wa alaika salam ya ibna binti rasulillah, yadhunnuna annahu man, annahu HUSSEIN. Watu wakahisi huyu ndio HUSSEIN amekuja. Kwa hiyo kwenye kumjibu wanaambia wa alaika salam, ewe mtoto wa binti wa Mtume. Sababu HUSSEIN ni mtoto wa binti wa Mtume ambaye ni Fatima, alaysa kadhalika? Ubaidullah ibn Zaid akasema kweli hili swala lipo, na hapa lilipofikia limefikia pabaya. Kwa hiyo na yeye akawa amejiridhisha kwamba kazi aliyotumwa aje aifanye kweli ni kazi. Usiku ule akaingia mpaka kwenye kasri la utawala, akamtuma bwana mmoja. Siku iliyofuata akamtuma bwana mmoja anaitwa Maaqilu, majina tuyahifadhi, eh? Anaitwa Maaqilu. Akamwambia nenda mtaani, fuatilia hili swala kwa kina, lakini katika kufuatilia kwako ujue kiongozi hasa nani. Maana kwenye fujo siku zote watu wanadili na vichwa, yaani ukidili na kichwa wamemaliza. Kwa hiyo kazi ya Maqil ilikuwa ni kutafuta kichwa cha haya masala ni nani. Kwa hiyo kweli Maqil huyu akaingia mtaani, lakini akajifanya kuwa ni mtu ambaye anatokea mji wa Hims, na alikuwa amekuja na hela dinari 3,000. Dinari 3,000 ni hela nyingi. Kwa hiyo mara nyingine kwenye upelelezi zinatumika gharama zozote, hata uhai wa mtu unaweza ukatumika, uachilia mbali hela, hata uhai wa mtu unaweza ukatumika ili watu wajue uhakika wa swala fulani. Huyu bwana kaja na hela nyingi, anasema jamani, mimi nimekuja hapa ni mfuasi wa HUSSEIN, kwa hiyo nionyesheni wapi yupo yule ambaye ni mwakilishi wa HUSSEIN. Kwa hiyo akapelekwa mpaka kwa Hani ibn Urwa, nyumba ambayo amefikia Muslim ibn Aqil. Akaonana na Hani ibn Urwa wakatambuana kabisa, akaonana na Muslim ibn Aqil wakajuana, na ile hela akawakabidhi kwamba jamani, mnajua mambo ya uongozi yanahitajia gharama, fungu langu hili, kwa hiyo mimi ni mkereketwa na kuchangia pia nachangia. Sasa huyu utakuwa na wasiwasi naye tena? Kwa hiyo ikawa kila siku takriban anakuja pale, wanaongea, wanapanga masuala yao, kumbe jasusi. Kwa hiyo mpaka ikafika wakati akajua mipango yote, akajua siri zote, akapeleka mrejesho kwa nani? Ubaidullah ibn Ziyad. Kwa hiyo data tayari zikawa zimekamilika. Kinachoandaliwa ni jinsi gani tutauharibu huu mpango wa kumpa bai'a nani? Al-Hussein ibn Ali kwa namna salama, kwa sababu kumwaga damu ni hatua za baadaye, lakini ikiwezekana masala ya kiintelijensia yanamalizwa kichini chini, yani taarifa wasijue nini kimetokea, huku watu wanaendelea kuja kutoa bai'a kwa Muslim ibn Aqil kwa kuwa yeye ndio mwakilishi wa HUSSEIN ibn Ali. Baada ya kuwa Muslim ibn Aqil anaona watu waliotoa bai'a ni wengi, ni idadi kubwa, akamwandikia barua HUSSEIN kwamba huku mambo tayari yako vizuri, wewe funga safari njoo, tayari nimepewa bai'a za watu wengi, watu wanakutaka wewe, kwa hiyo wewe njoo. Kweli HUSSEIN ibn Ali akafunga safari yauma tarwiya, siku ya 8 katika mwezi wa Dhulhijja, na huku tayari habari zimeshafika kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Kwa hiyo na yeye akaanza kulishughulikia lile swala kiserikali. Kwanza akasema Aletwe hapa Hani ibn Urwa, yeye ndio mwenyeji wa huu mji, yule Muslim ni mgeni. Hani ibn Urwa kweli akapelekwa kwa Ubaidullah ibn Ziyad, yeye akitambua kwamba hamna kitu, huyu hajui kitu, wakati tayari Maqil alishapeleka taarifa zote. Wakati Hani ibn Urwa anaingia kwa Ubaidullah ibn Ziyad, huyu Maqil alikuwa hayupo, alikuwa ni katika watu wa karibu na Ubaidullah ibn Ziyad, lakini Ubaidullah ibn Ziyad kwa maksudi alimwambia wewe jifiche wakati Hani anaingia. Hani ibn Urwa alipoingia kwa Ubaidullah ibn Ziyad, swali la kwanza akaulizwa, aina Muslim ibn Aqil? Muslim ibn Aqili yuko wapi? Jawabu automatic akasema la adri, sijui. Sababu ukisema alipo umemuuza, alasi kadhalika. Kwa hiyo pamoja na kuwa anajua akasema sijui, jibu la kisiasa hili, na hili jibu lilikuwa sahihi, maana utamuuza mwenzako. Akasema la adri, sijui. Hakumuuliza swali jingine, akapiga tu makofi, muingizeni Maqil. Maqil akaingia uso kwa uso na Hani. Jamaa yule yule walikuwa wanapanga naye mikakati, leo yuko Ikulu, kafata nini huyu hapa eh? Naweza ukaenda sehemu ukakutana na mtu, wewe pia uko huku, unashangaa wewe unafanya nini huku, mbona tuko pamoja msikitini huku, wewe vipi? Alafu mimi nimeitwa kwa tabu, wewe unafanya nini huku? Yapo haya. Kwa hiyo macho kwa macho Maqil na Hani ibn Urwa. Ubaidullah ibn Ziyad akamuuliza Hani, hal taarifuhu, unamjua huyu? Anasema naam, namjua, hana namna. Kwa hiyo akatayari. Fa'arafa anna almas'ala kanat khud'a min Ubaidillah ibn Ziyad. Hani ibn Urwa akajua kwamba huu ni mtego na sisi tumeshamalizika hapa, sina namna, ni kukomaa tu kisabuni. Akamwambia, niambie sasa yuko wapi Muslim ibn Aqil? Akasema wallahi law kana tahta qadami ma rafatuha. Muslim najua alipo, lakini hata kama ingekuwa yuko chini ya mguu wangu nisingeinua huu mguu. Kwa hiyo kama unataka kufanya chochote fanya. Kweli akapigwa sana Hani ibn Urwa, alafu akafungwa. Kwa hiyo tayari Hani ibn Urwa yuko kwenye mkono wa serikali. Muslim ibn Aqil hana mwenyeji, pale alipo mwenyeji wake kakamatwa. Ina maana kama mwenyeji kakamatwa, wewe mgeni ni rahisi mno. Habari zikafika kwa Muslim ibn Aqil kwamba Hani ibn Urwa akapigwa, kafungwa, yuko mahabusu sasa hivi. Alichofanya akawakusanya wale wote waliompa bai'a katika mji ule ule wa Kufa, akapata takriban watu 4,000. Masha Allah, jeshi kubwa hili. Walichofanya nini? Wakaongozana kama jeshi, wakaenda kuizingira ikulu. Na Hani ibn Urwa alikuwa yuko kafungiwa ikulu, ikulu ya mkoa hiyo, ikulu ndogo. Alichofanya Ubaidullah ibn Ziyad baada ya kujua kwamba ikulu imezingirwa, walikuwepo pale ndani baadhi ya wazee wa mji. Maana wazee wa mji na wao wana nafasi katika serikali, kuna siri za mji wanazijua. Walikuwepo wazee wa mji, akakaa nao akamwambia wazee, sikilizeni, vijana wenu wanatumika huko na watu ambao wanaleta fujo kwenye serikali. Kwa hiyo naomba mnisaidie kitu kimoja, kaongeeni na watoto wenu, na kila atakayefanikiwa kwa mtu mmoja ukimtoa kwenye lile jeshi la Muslim akawa anatunga mkono sisi, unapata kiasi fulani. Kwa hiyo ukizidisha idadi ya vichwa ambavyo vitakuunga mkono, ina maana hela yako inazidi. Lakini zaidi ya hapo, mkifeli katika hili, sisi ni serikali, hawa watoto wenu tutawafanya kitu kibaya. Kwa hiyo pia kwa usalama wa watoto wenu, achilieni mbali hili donge nono. Kwa usalama wa watoto wenu, kazungumzeni nao waondoke, watawanyike kwa khiari zao, waachane na huyu bwana. Kwa hiyo kweli hili swala likaanza kufanyika, wazee wakatoka wanaongea, jeshi likaanza kupungua.
Wale watu 4,000 wakaanza kupungua mpaka jua linazama siku hiyo. Muslim Ibn Aqil amebaki peke yake, watu wote wameingia mitini. Na maana ya watu kuingia mitini, ina maana Hussein hana tena mtu, sababu kama wamemwacha Muslim mwakilishi, huyo muhusika mwenyewe pia hawana mpango naye. Wengeonyesha kwamba ni wa kweli, wengepambana wakiwa pamoja na nani? Na Muslim. Lakini khadhaluhu watarakuhu wa khallu watakhallu anhu. Baada ya kubaki mwenyewe na yeye akaingia mitini. Mji haujui maskini, anapita kona hii, anapita kona hii. Umeingia usiku, akaifuata nyumba moja, akagonga mlango, yuko uraiani. Akafungua mama mmoja katika kabila linaloitwa Kinda. Kinda. Mama akamwambia, "He, bibi mtu mzima, kijana wangu kulikoni?" Akambia, mama nataka maji. Wataka maji? Mbona sisi hatuna kawaida ya kuombana maji mida hii? Wewe wapi wewe? Wewe onekana mgeni. Kweli? Akasema, mama, tuingie kwanza ndani, unipe maji alafu mengine nitakuelezea, huku nje sio salama. Akaingia ndani, akampa maji, akanywa maji, akaanza kumsimulia habari yote mpaka pale walipofikia. Sasa kwa bahati ndani ya hii nyumba huyu bibi alikuwa na mwanawe ambaye pia anazijua hizi habari na anajua huyu mtu nikimpeleka kwa Ubaidullah ibn Ziyad, hii dili maisha ya ima nipeleke taarifa au nimpeleke yeye mwenyewe, huyu mtu anatafutwa. Kwa hiyo akawa anasikiliza jinsi anavyoelezea, ah, kumbe ndio huyu eh. Yeye kimya kimya akachomoka. Anaenda wapi? Anaenda kwa Ubaidullah ibn Ziyad, anapeleka ubuyu. Ubaidullah ibn Ziyad akatuma jeshi la watu 70 wakaja kuizingira nyumba yule mama. Wanamtaka mtu mmoja tu, watu 70 atatoka na wapi maskini Muslim? Anakufa hivi hivi anajiona. Kweli Muslim naye alikuwa kipande cha mtu, akasema hapana, mimi mnikamati kizembe. Akapambana nao, akapambana nao, lakini kama wanavyosema Waarabu, alkathratu taghlibu shajaa, wingi huwa unashinda ushujaa. Inawezekana wewe ni shujaa, lakini wanaokuvamia wanapokuwa wingi watakushinda tu, hata kama hawajui kupigana. Kweli mwisho wa siku akasalimu amri, wakamkamata. Lakini alisalimu amri baada ya kuwa, jamani, mi basi, lakini naomba msiniue, nipelekeni kwa kiongozi wenu. Wakamwambia sawa, weka panga chini. Akaweka panga chini, wakamtia kama ni pingu au kitu gani, wakamfunga kamba, wakampeleka kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Ubaidullah ibn Ziyad akamuuliza, he, wewe unajua kuna Amirul Mu'minin, kitu gani kimewafanya nyinyi mtafute bai'a nyingine ya kumtengeneza amiri mwingine? Akasema, bai'atun fi a'naqina lilhusayn ibn Ali, ni ile ahadi tuliyompa Hussein ibn Ali. Faqala lahu Ubaidullah, awalaysat fi unuqika bai'atun liyazid, kwani wewe hujampa bai'a Yazid? Sema hapana, sijampa bai'a Yazid mimi. Mimi ninayemuunga mkono ni Al-Hussein ibn Ali. Ubaidullah ibn Ziyad akamwambia, idhan inni qatiluk, kinachofuata wewe ni kuuawa. Yani kabla ya kuuliwa unapewa taarifa, sijui maumivu yatakuwaje, maana unakufa kabla hujafa. Qala da'ni usi, kama ni hivyo wacha mimi nitoe wasia. Mjue barua ilishaenda kwa nani? Kwa Hussein. Na zama zile ni zama za barua manyo, hakuna aga ati simu sijui message unatuma. Kwa inawezekana unaituma barua inafika baada ya mwezi, huku mambo yameshaharibika, mtu naye anafunga safari atafika baada ya miezi miwili. Kwa hiyo kule barua iko njiani, inawezekana inaenda, na huku mambo ndio yanaharibika hivi.
Muslim ibn Aqil akamwambia, kama unataka kuniua sawa, lakini naomba unipe fursa ya kuacha wasia. Akamwambia hamna shida, wachia huo wasia, wacha tu. Akawaangalia watu waliopo pale Ikulu, akamwona bwana mmoja anaitwa Umar ibn Saad ibn Abi Waqas, mtoto wa Saadi huyo. Akamwambia, anta aqrabu nnasi minni rahiman, taala usik, nafikiri katika wote wewe ndio uko karibu na mimi, njoo nikupe wasia mdogo wangu. Akaja akaenda naye kidogo faragha, akamwambia, mimi hapa najua nitakufa, lakini nishamtumia tayari barua nani Hussein, nimemwambia aje. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, mpelekee taarifa Hussein kwamba hapa sio pakuja, arudi alikotoka, huku mambo yameharibika. Akasema Muslim ibn Aqil maneno yake mashuhuri, irji bi ahlik, kwamba wasia huu mpelekee Hussein, mwambie hivi, irji bi ahlik, rudi na watu wako, wala yaghurrannaka ahlul Kufa, wasikughuri watu wa Kufa na barua zao, shenzi sana hawa. Fa inna ahla al-Kufa qad kadhabuka wa kadhabuni, watu wa Kufa wamekudanganya na wamenidanganya pia mimi. Walaysa likadhibin ra'i, na siku zote muongo hana rai, rai ya muongo si rai. Kwa hiyo rudi, sisi tayari huku ni muhanga tunakufa, lakini wewe usiingie, la tadkhul fi hadhihi alwarta, usiingie kwenye haya majanga. Kweli baada ya huu wasia, kilichofuata Muslim ibn Aqil ni kuuawa. Akauliwa siku ya Arafa, siku ya pili. Na Hussein huku ameanza safari yaumu tarwiya, anatoka Makka anakuja wapi? Anakuja Kufa. Baadhi ya masahaba walipata taarifa juu ya hii safari ya Hussein, na wote waliopata taarifa hawakumuunga mkono Hussein, sababu waliona usalama ni Hussein kuridhika na utawala wa mtawala aliyopo, na madamu utawala wake umekubalika shar'an, hakuna haja ya kulumbana. Kweli wewe ni bora kuliko huyu, lakini huyu tayari ni kiongozi, wewe tulia. Kwa hiyo takriban masahaba wote waliopata taarifa walimkataza Hussein kufunga safari. Hussein usiende. Miongoni mwa hao masahaba ni Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah ibn Zubair na ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya. Hao wote walimkataza. Si vibaya tukanukuu kauli ya mmoja tu kati ya hawa, tukinukuu kauli za wote pamoja na kuwa zipo, muda nafikiri utakuwa hauturuhusu. Twende kwenye kauli ya Abdullah ibn Umar, ama wasia wa Abdullah ibn Umar ambao alimuhusia Hussein kwamba asiende Kufa. Alimamu Sha'bi anatusimulia, na hizi habari ziko kwenye Albidayatu wa Nihaya juzuu ya 8 safha 162. Qala al-Imam Sha'bi alayhi rahmatullahi ta'ala, kana Ibn Umar bi Makkah fabalaghahu anna al-Husayn qad tawajjaha ila al-Iraq. Ibn Umar alikuwa yuko Makka, akapata taarifa kwamba Hussein amefunga safari anaelekea Iraki. Falahiqahu ala masirati thalathi layalin, na yeye akafunga safari anamfukuzia nani? Anamfukuzia Hussein, akamkuta baada ya safari ya siku 3. Na maana alikuwa amekwenda sana, lakini alisema lazima huyu nimkute, nimpe huu wasia. Kama atakwenda sawa, kama atarudi ndivyo tunavyotaka, lakini awe ameshajua kwamba huku anakoelekea hakuna usalama. Kweli alipokutana naye akamwambia, aina turidu, unakwenda wapi? Hussein akamwambia anaenda Iraq, na akamtolea zile barua kwa maangalia watu wa Iraq wananitaka mimi, hawamtaki Yazid. Kwa hiyo hawa watu siwezi kuacha, natakiwa niwaunge mkono. Ibn Umar akamwambia la ta'tihim, usiende pamoja na hizo barua, lakini usiende. Hussein akakataa, akasema hapana, lazima niende. Hawa watu watanichukuliaje jamani? Watu karibu 500 walioandika barua na wengine ambao hawajaandika. Ibn Umar akamwambia inni muhaddithuka hadithan, kama umekataa unang'ang'ania lazima uende, Basi naomba tuachane baada ya kukuelezea hii hadithi. Inna Jibril ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fakhayyarahu baina ad-dunya wal akhirah fakhtara al-akhirata wa lam yurid ad-dunya. Jibril alikuja kwa babu yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa khiari ya vitu viwili, achague kimoja kati ya hivyo viwili, imma dunia au akhira. Lakini babu yako akachagua akhira, hajachagua dunia. Wa innaka bad'atun minhu, na wewe ni sehemu katika yeye babu yako huyu. Wallahi la yaliha ahadun minkum abada, na hapa kwa jina la Allah hakuna yoyote kati yenu atakayechukua uongozi. Kana babu yako amekataa kung'ang'ania dunia akaichagua akhira, maana yake nyinyi watu wa nyumba yake hamfai kuing'ang'ania hii dunia. Sasa wewe unaenda wapi? Kisha akamwambia wama sarafaha Allahu ankum illa lilladhi huwa khairul lakum, na Allah haja kuepusheni na hili swala isipokuwa kwa khairi ambayo ipo kwenu nyinyi. Angalia Ali, baba yako kachukua kwa muda akafanya kitu kibaya, akahujumiwa, na yeye alikuwa kwenye haki. Hasan kachukua kwa miezi 6 akaacha mwenyewe kwa khiari, na ni kwa bishara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ibni hadha la sayyid wa la'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn 'azimatayn min almuslimin. Mwanangu huyu, kwa maana mjukuu wangu huyu ni mtu adhim, na Allah atamfanya kuwa ni sababu ya sulhu baina ya makundi mawili. Na sulhu hii ni pale ambapo Hasan alitanazal akamwachia uongozi Muawiya baada ya kuongoza miezi 6 tu. Sasa wewe hizi tabu zote za nini? Kaka yako alipata uongozi akauachia kwa khiari, wewe unaenda wapi? Kwa naambia nahisi Allah kawaepusha kwa kheri iliyopo upande wenu. Pamoja na maneno yote haya Hussein akakataa, na mimi naenda. Ndio kuna kitu Allah ameshakipanga kitokee huku. Kwa hiyo akawa tena hana namna, hata atazungumza yapi? Fa'tanaqahu Abdullah ibn Umar wa baka. Abdullah ibn Umar akamkumbatia Hussein alafu akalia sana. Hisia zake zina nguvu kwamba huko anakokwenda huyu mtu sio salama. Kisha akamwambia astaudiuka Allahu min qatil, kwa heri marehemu mtarajiwa. Astaudiuka Allahu min qatil, bye bye marehemu, wewe unaenda kufa. Kwa hiyo kwa heri ya kuonana hii ya Hussein. Hussein akaendelea na safari. Kwani akiwa yuko njiani akakutana na bwana mmoja anaitwa Al-Farazdaq. Al-Farazdaq huyu ni mshairi maarufu katika washairi walioishi katika zama hizi za Daulatul Umawiya. Al-Husayn akamuuliza Farazdaq, kaifa halu ahli al-Iraq, baada ya kujua kwamba huyu anatoka Iraq, hebu nieleze kuhusiana na watu wa Iraqi, hali zao zikoje? Farazdaq akasema haya maneno, qulubuhum ma'aka wa asyafuhum alayka wal amru yanzilu minas samai wallahu yaf'alu ma yasha. Haya maneno pia yalikuwa ni ishara kwamba huku usiende, rudi, lakini hayakuwa ni maneno ya moja kwa moja, yalikuwa yana mafumbo, ijapokuwa yanaweza kufumbuka. Akamwambia qulubuhum ma'aka, kweli watu wakufa wanakupenda, wa asiyafuhum alayka, lakini panga zao hazikupendi. Nyoyo zao ziko pamoja na wewe, lakini panga zao haziko pamoja na wewe. Anajua hali halisi jinsi ilivyo, hakuwa na haja ya kumwelezea yote. Wal amru yanzilu minas samai wallahu yaf'alu ma yasha, amri itatoka kwa Allah na Allah atafanya lile atakalotaka, lakini huu ndio uhalisia. Hussein akaendelea na safari, akafika sehemu inaitwa Al-Qadisiyah. Alipofika Qadisiyah ndio akapata habari baada ya safari ya muda mrefu, akapata habari baada ya kufikiwa na ujumbe ule wa Muslim ibn Aqil aliyompa nani? Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas. Ujumbe ukamfikia Kwamba huku hamna kitu tena, mimi mwenyewe nitauliwa, wewe geuza. Kweli ule ujumbe ukamtisha kwamba hapa sio mahala salama pa kwenda, na kweli akataka kugeuza, lakini katika jeshi walikuwepo watoto wa Muslim. Katika wale waliongozana na Al-Hussein walikuwepo watoto wa Muslim. Akaambia hatuwezi kurudi kizembe, baba ameuawa hivi. Unafikiri baba naye hana nafasi katika nyoyo zetu? Sisi tumeamua tunaenda, tunaenda. Na tena kwa sababu baba kauliwa, lazima na sisi tukalipize kisasi. Hapa harudi mtu. Kwa hiyo sasa akapata watu wa kumlazimisha ndani ya jeshi kwamba lazima twende, na uwezi ukarudi katika hali hii, kwamba tumepata taarifa mtu wetu kauliwa ndio turudi. Lazima twende tukalipize kisasi. Tutaweza hatuwezi, tutajua mbele ya safari. Baada ya Ubaidullah ibn Ziyad kutambua kwamba Hussein kweli ana maamuzi halisi ya kuja, akamtuma bwana mmoja ambaye anaitwa Al-Hurra ibn Yazid At-Tamimi, akatoka na jeshi la watu 1000. Akamwambia nenda akamwambie Hussein arudi, huku sio mahala pa kuja. Hii akaendelea na mambo mengine, haya mambo ya siasa achane nayo. Kweli Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi alipokutana na Hussein, walikutana pale pale Qadisiyah. Akamuuliza, ila aina ya ibna binti Rasulillah, unakwenda wapi wewe mjukuu wa Mtume? Akamwambia naenda Iraq. Al-Hurr akamwambia, fa inni amuruka an tarji wa alla yabtaliani Allahu bik, na kuomba ndugu yangu urudi, sije Allah akanipa mtihani kwa kupambana na wewe. Huu ni mtihani, wewe ni kipenzi cha Mtume, ni mjukuu wa Mtume, wewe rudi ulikotoka, kabla hatujavaana hali itaharibika. Hussein akakataa. Yeye alikuwa na watu 60 tu Hussein, na huyu mtu kaja na jeshi la watu 1000. Akasema hapana, mimi naenda, hakuna wa kunizuia. Akawa anaendelea na msafara wake. Huyu bwana akawa anajaribu tu kumkinga, hajamtolea silaha, akienda huku na yeye anaelekeza jeshi ili Hussein asipite. Kwa hiyo wakawa wanavutana kwa namna hiyo. Hussein akazungumza maneno makali, akamwambia ibtaida anni thakilatka ummuk, kaa mbali na mimi. Thakilatka ummuka, ili uyafasiri haya maneno yaeleweke vizuri, lazima utafsiri kimatusi Kiswahili ndio yataeleweka vizuri, lakini mimi sitopenda kutumia hayo matusi, mnielewe tu, ijapokuwa maana yake haya maneno si matusi kwa Kiarabu, lakini ili amkere mtu na yawe na maana halisi ni lazima utumbukize tusi. Watu wa pwani wanaweza, lakini hapa tutawiana radhi. Faqala al-Hurr ibn Yazid, yule bwana baada ya kuambiwa maneno magumu akasema, wallahi law qalaha ghayruka min al-arab laqtasastu minhu wa min ummihi walakin madha aqulu wa ummuka sayyidatu nisa'i al-alamin. Lau haya maneno yangesemwa na mtu mwingine katika Waarabu ningempanga yeye pamoja na mamake, lakini umesema wewe, nitakufanyaje wewe? Mama yako ni kiongozi wa wanawake katika hii dunia. Kwa hiyo wewe nenda bana, mimi wacha nikuache upite, wewe nenda. Kwa hiyo Al-Hurr ibn Yazid akamwacha Hussein aendelee na msafara, sio kwamba akamshindwa, lakini ni ile istihya kwamba mimi nawezaje kupambana na Hussein, mama yake ni mtoto wa Mtume na huyu ni mjukuu wa Mtume, na hawa ni watu wote wa nyumba ya Mtume, Hasan, Ali na Fatima, hawa wote ni min ahli albayt, tunatakiwa tuwaheshimu. Sasa nakuwaje mimi wa kwanza kuchomoa upanga wangu na kumshambulia huyu? Wacha aende. Haya, mimi nionekane nimekataa amri ya kiongozi wangu. Kwa hiyo Hussein akaendelea kuchanja mbuga, akafika sehemu moja inaitwa Karbala. Hii ni jina lenyewe ni matatizo. Alipofika Hussein Karbala, Ile sehemu akaitazama, hajui kama inaitwa Karbala. Akauliza baadhi ya watu wanaojua njia, ma hadhihi, hapa tuko wapi? Wakamwambia Karbala, hapa panaitwa Karbala. Akasema karbun wa balaa, hapa ni majanga, mabalaa na matatizo. Ndio maana ile karbun wa balaa ukizichangana zinakuwa Karbala. Hili jina hapa inaonekana sio sehemu nzuri, kwa hiyo wakakita kambi pale Karbala. Wakati huo Ubaidullah ibn Ziyad anapopata taarifa, inaonekana yule bwana Al-Hurr ibn Yazid imeshindikana kumdhibiti Hussein, akamtuma Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas na jeshi la watu 4,000 wanakuja kupambana na watu wangapi? 60. Lakini hili jeshi lengo lake halikuwa ni kuja kupambana na Hussein. Walikuwa wanaenda sehemu moja inaitwa Ar-Rai, lakini akamwambia hii njia unayopita utakwenda kukutana na Hussein kabla ya kufika wapi? Ar-Rai. Wewe unaelekea Rai, lakini naomba ukikutana na Hussein jaribu kuzungumza naye, ayaweke sawa haya mambo, arudi huko alikotoka. Kwa hiyo lengo la jeshi la Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas ilikuwa ni kuelekea katika mji wa Ar-Rai, na alikuwa tayari ameshahidiwa na Ubaidullah ibn Ziyad kwamba akifanya vizuri katika mji wa Rai, yeye atakuwa ndiyo mkuu wa wilaya hiyo ya Rai. Lakini ndo ikatokea kweli jeshi hili la Umar ibn Saad likakutana na Hussein ibn Ali, wakaongea walioongea kirafiki, wanaongea. Umar ibn Saad akamwambia, wacha mimi nikupeleke kwa Ubaidullah ibn Ziyad kwa usalama kabisa, ukaongee naye miamalize pasi na kumwaga damu. Hussein akasema hapana, mimi nimemkataa Yazid mwenyewe khalifa, unipeleke kwa huyu bwana yetu tukaongee. Tunaenda kuongea nini hapa? Endi mtu. Na Hussein alikuwa anaongea kifua mbele kwa sababu anajua hawa wote wanamjua yeye ni nani. Sawa sawa, hakuna mtu anaweza kumgusa. Mara nyingine title zinafanya mtu anaongea kwa kujiamini hata kama hana silaha. Akija hapa mtoto wa rais mfano akianza kuwatukana kwa mfano, mna hasira naye, lakini tazama nani ataanza kumpiga naye hana silaha, sababu unajua ukimgusa huyu inawezekana ikawa balaa. Kwa hiyo Hussein akasema mimi siendi kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Lakini Umar ibn Saad akamweleza uhalisia kwamba hali sio nzuri ndugu yangu, hebu jitathmini tena vizuri usije ukasababisha matatizo. Sisi tunajuana. Saad ibn Abi Waqqas huyo unamjua, alikuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad, baba yangu huyu alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hebu yamalize vizuri ya Hussein. Kweli Hussein baada ya kuongea na Umar akaona kweli hali ni tete. Akamwambia okay, tufanye kitu kimoja Umar. Mimi nahisi nitoe khiari ya vitu vitatu, mnichagulie kimoja nifanye. Vitu vipi vitatu hivyo? Akaambia cha kwanza, mpaka hapa tulipofikia, hebu naomba niacheni nirudi nilikotoka. Cha pili, kama hilo mtalikataa, niruhusuni mimi na hawa watu wangu nitafute kambi ya jeshi na mimi nijiunge huko, haya mambo yaishe tena. Yani Hussein ameshalegea, anaona tena hapa tulipofikia hakuna haja ya kuweka ugumu, nitaharibu. La tatu, au niruhusuni niende kwa Yazidi mwenyewe Sham kule nikampe bai'a basi tena jamani. Umar akasema akili nzuri mbona hii, tufanye kitu kimoja, kwa sababu mimi sina amri. Mimi nilitakiwa nikikutana na wewe nikupeleke kwa nani? Kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Lakini madamu umekuja na haya mawazo na ni mazuri, tufanye kitu kimoja. Wewe mwanzo ya kesi yako ilikuwa ni kumpa bai'a nani? Yazid. Umekataa mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo wewe andika haya mambo matatu, peleka ujumbe kwa Yazid. Manake Yazid mpaka hapo tayari ana taarifa nini kinaendelea.
Na mimi kwa sababu nimetoka kwa Ubaidullah ibn Ziyad, naandika taarifa ya haya mambo napeleka wapi? Kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Barua itakayofika kwa mara ya kwanza kwamba tumeridhia kitu fulani ndicho ambacho tutafanya. Ikifika hapa barua ya Yazid tutaifanyia kazi, ikifika barua ya Ubaidullah ibn Ziyad tutaifanyia kazi. Lakini cha ajabu Hussein hakuandika pia. Aliandika nani? Ni Umar ibn Saad, kumwandikia Ubaidullah ibn Ziyad kwamba huyu bwana tumeongea, ameona moja mbili tatu, tumchagulie moja kati ya haya matatu. Kweli barua ilipofika kwa Ubaidullah ibn Ziyad na kuisoma akasema, alhamdulillah, mbona tunaelekea kumaliza vizuri, ni jambo zuri hili, mwambieni afanye atakalo kati ya haya matatu, wala hatumchagulii sisi. Akitaka kurudi Maka arudi, kujiunga na jeshi akajiunge, akitaka kwenda kwa Yazidi ndio nuru na ala nur. Lakini katika washauri wa Ubaidullah ibn Ziyad waliokuwa wamemzunguka, baada ya kuona kwamba mbona Ubaidullah ibn Ziyad kakubali kirahisi, mmoja akainua mkono, afwan, huyu bwana anaitwa Shamiru ibn Dhiljawshan. Ukisikia haya majina ujue Hussein amekaribia kufariki. Shamir ibn Dhiljawshan, kuna kile kitabu kinaitwa Al-Jawshanul Kabir. Kitabu cha nini kidogo hivi? Kitabu cha nini kile? Zile dua zimenyoka kweli za kiganga? Allahu a'lam. Huyu Shamir ibn Dhiljawshan akaambia kiongozi, mimi nina rai. Rai yako bwana, tunakubali kizende, huyu mtu katutabisha na alikuwa anakuja hapa kwa nia mbaya, wewe utaonekana dhalili, anatakiwa aingie mikononi mwako huyu, wewe ndio ukamkabidhi serikali kuu, unamwacha tu ajiamulie mwenyewe. Sasa kiongozi wewe au yeye? Akampampu akampampu akamjaza mpaka akajaa. Sema kweli bwana. Sasa sikia Shamir, wewe nenda kule ukaungane na jeshi la Umar ibn Saad, utaondoka hapa na wanajeshi 1000. Kaungane na Umar ibn Saad, mwambieni Hussein aje kwangu, maamuzi nitayatoa mimi hapa, sio yale mambo matatu aliyoyachagua. Kweli Shamir akatoka na watu 1000, na tena akaambiwa na Ubaidullah ibn Ziyad, mfikishie Umar haya maneno kwamba tunatakiwa twende na nani? Na Hussein. Ikiwa atakataa Umar, manake na huyu Umar na wale watu wa kule wana ukaribu ukaribu, akikataa wewe utakuwa ndio kiongozi wa jeshi lote. Kwa hiyo sasa Shamir ndo kapewa upanga. Kweli Shamir akatoka na jeshi lake akafika mpaka akaungana na Umar ibn Saad ibn Abi Waqas, akamweleza kwamba kilichopo hapa ni lazima Hussein afuate maelekezo ya Ubaidullah ibn Ziyad na tumpeleke kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Hussein baada ya kuelezwa akasema, nani afanye hivyo? La wallahi la anzilu ala hukmi Ubaidillah ibn Ziyad abadan. Sinifanye mjinga bana, mimi siko tayari kuwa chini ya Ubaidullah ibn Ziyad. Kama amekataa yale matatu basi na mimi kichaki nipande liwalo na liwe, hatuwezi kupelekana kizembe hivi. Sasa hata pasharibika. Kwa hiyo automatic kama Hussein amekataa, ina maana kinachofuata hapa ni maamuzi magumu. Maana hawezi kukubali huyu tumchunge kama mbuzi tumpeleke kwa Ubaidullah ibn Ziyad, lazima atapambana. Na akipambana maana yake ni nini? Ni vita hivi. Lakini maamuzi ya vita bado hayajapita. Jeshi moja limeweka kambi hapa, labda jingine limeweka kambi soko kuu. Bado mazungumzo yanaendelea, anatoka huyu anakwenda kusema hivi, anatoka huyu anaenda kusema hivi.
Mwanzo tulisema watu waliokuja nao HUSSEIN walikuwa wangapi? 60. Hawakuwa 60, walikuwa 72. Walikuwa 72. HUSSEIN akaona hii ni fursa. Kuna watu naweza kuwabadilisha mawazo katika hili jeshi la Ubaidullah ibn Ziyad. Kwa hiyo akaanza kufanya tashkili. Akaanza kufanya dawa kwamba jamani, nyinyi kweli mko tayari kumuua mjukuu wa Mtume? Mtume kasema hivi na hivi kuhusu mimi, akasema maneno mingi. Kweli bana, akapata kundi ambalo lilijiunga na yeye, takriban watu 30 tu. Lakini miongoni mwa hao watu 30 ni yule amiri wa jeshi la kwanza ambaye ni Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi, na yeye akajiunga na Al-Husayn. Watu wakashangaa, na wewe Hurru, anta jita maana amira al-muqaddima walana tadhhabu ila al-Husayn, wewe ulikuja na sisi ukiwa kiongozi wa jeshi, sasa hivi unatuacha unaenda kwa HUSSEIN. Akasema waihakum, pumbavu nyinyi, wallahi inni ukhayyiru nafsi baina aljannati wan nar, wallahi la akhtaru ala aljannati walau quti'tu wa uhriqtu. Hapa ni vitu viwili jamani, pepo na moto. Mimi naona pepo huko kwa HUSSEIN huko, moto huko huko kwetu. Sasa napata khiari ya vitu viwili, moto na pepo, nichague moto niache pepo? Hapana, mimi nachagua pepo, hata kama nitakatwakatwa nitachomwa, mimi nakwenda kwa HUSSEIN. Huku fanyeni mtakavyofanya. Siku iliyofuata umefika muda wa swala ya dhuhuri ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamis. Watu wakaswali ya dhuhuri, wale wanaswali na hao wanaswali, na HUSSEIN ndiye ambaye amekuja na rai hiyo. HUSSEIN aliwaambia minkum imam wa minna imam, sisi ni makundi mawili tofauti, nyinyi mtaswali kivyenu na imamu wenu, na sisi tutaswali kivyetu. Lakini akamwambia hapana, bal nusalli khalfak. Angalia wanavyomheshimu, sisi tutaswali nyuma yako, wewe utakuwa ndio imamu wetu. Kwa hiyo akaswali nyuma ya HUSSEIN wote, jeshi la HUSSEIN na hili jeshi la Ubaidullah ibn Ziyad, akawasalisha salatu dhuhur na salatu al-asr. Ulipokaribia wakati wa maghribi, jeshi la Ubaidullah ibn Ziyad wakasema hapa jamani, hakuna namna zaidi ya kupambana na HUSSEIN. Sasa hii rai wakaiamua wenyewe. Tukumbuke Ubaidullah ibn Ziyad kawaambia, kamleteni HUSSEIN awe chini ya hukumu yangu, mimi ndiye ambaye nitaamua. Hajawatuma wakapigane na HUSSEIN. Hilo halipo wazi, ijapokuwa maana ya kupeleka jeshi ni kwamba nyinyi muwe tayari kwa lolote, kwa sababu ukitumwa ukamleta jambazi, inawezekana umetumwa umlete hai, lakini ikishindikana unamleta akiwa amekufa, kuliko kumwacha aende alafu mbona hujamleta wewe, ulisema nimlete hai, imeshindikana. Kwa hiyo nilitaka kumpiga bastola nikaona atakufa, nimemwacha akimbie. Hili ni jibu la kijeshi kweli? Wewe utaonekana bado hujakomaa kweli. Mlete hai, lakini ikishindikana, namna hazipo tena, unapiga hata mguu. Imeshindikana basi mguu popote vile, lakini tuletee. Kwa hiyo wakamfuata kabla al-maghribi, wakamfuata HUSSEIN kwa mara ya mwisho, kwamba ya HUSSEIN, tumeambiwa tukupeleke, tunakuheshimu, ni moja kati ya mawili, kama unataka vita sawa, kama hutaki vita hebu salimu amri, twende polepole kwa Ubaidullah ibn Ziyad. HUSSEIN akachagua watu 20, wanajeshi 20. Akamwambia nendeni mkaongee na jeshi la Ubaidullah ibn Ziyad linaloongozwa na Shamir ibn Dhiljawshan na Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Kweli wakaenda kuongea, lakini hakuna kilichobadilika. Wakaambiwa msimamo ni ule ule, ima msalimu amri au tupigane. Wale wakasema okay, wacheni tupeleke taarifa kwa Abu Abdullah ambaye ni HUSSEIN ibn Ali. Taarifa zikapelekwa kwa HUSSEIN Ibn Ali kwamba wale watu wamesema ni moja kati ya mawili, tukubali tusalimu amri tupelekwe, au damu zitamwagika hapa. Hussein akasema amhiluna hadhihi al-laila wa ghadan nukhbirukum, usiku huu jamani wacheni upite, maana ilikuwa tayari ni magharibi. Akasema huu usiku wacheni upite, kesho tutawaeleza kwamba je, tunagoma kwenda ama tunaenda. Nataka ni swali istikhara, ni muombe Allah. Kwa hiyo kweli usiku ule Hussein ibn Ali pamoja na jeshi lake wakautumia kwenye ibada. Asubuhi ya siku ya Ijumaa, Hussein kaamka na maamuzi kwamba mimi siko tayari kuwa chini ya Ubaidullah ibn Ziyad. Kwa hiyo kinachotokea nini? Ni watu kuvana, vita ikaanza. Lakini ni vita ambayo majeshi mawili hayafanani maskini. Al-Hussein ibn Ali baada ya kuongezeka watu 30, ina maana ana 102, na hii mbili sio namba tena kwenye namba kubwa, ana watu 100 tuseme. Na hawa wengine jeshi lao lina watu wangapi? 5,000. Hizi nguvu zinafanana kweli? Hazifanani, la min qarib wala min ba'id. Kwa hiyo watu wa Hussein ikawa himma yao ni kumkinga tu Hussein, sio kupambana na adui, ni kumkinga Hussein, angalau kabla hajafa Hussein wafe wao. Kwa hiyo wakawa wanauliwa mmoja baada ya mwingine, wanadondoka, wanapungua, wanapungua mpaka akabaki Hussein mwenyewe. Alikuwa na mwanawe ambaye anaitwa Ali ibn Hussein, lakini alikuwa mgonjwa huyu kabla ya kushiriki kwenye vita, aliumwa watu wakiwa kwenye huu msafara. Hussein kabaki mwenyewe. Baada ya mapambano ya mchana kutwa, Hussein kasimama, hakuna ambaye anajaribu kumsogelea ili akamuue. Kila mmoja hataki kuichafua mikono yake kwa damu ya Hussein. Akaja Shamiru ibn Dhiljawshan akapiga kelele, akawaambia wanajeshi wake, waihakum thakilatkum ummahatukum ahitu bihi waqtuluhu, pumbavu nyinyi, mzungukeni huyu muweni, mnamtazama nini sasa? Huyu ndio lengo la kutoka kwetu, amebaki peke yake, mnasubiri nini? Wakaja wakamzunguka Hussein, wanataka kumshambulia. Hussein akajaribu kujihami, lakini kama tulivyosema, alkathratu taghlibu shajaa. Hussein yuko peke yake. Lakini Shamir alivyoona jinsi jeshi linavyomshambulia Hussein, akaona mbona wanashambulia kiogaoga, akapiga tena kelele, waihakum madha tantadhirun aqdimu, mnangoja nini? Shambulia. Fataqaddamu ila al-Husayn faqataluhu radiyallahu ta'ala anhu, wakamvamia Hussein wakamua. Kwa hiyo Hussein akafariki siku ya Ijumaa mwaka wa 61 siku ya Ashura. Maana huu mwezi ulikuwa ni mwezi wa Muharram. Anasema Ibrahimu an-Nakhai alayhi rahmatullahi ta'ala, law kuntu fi man qatala al-Husayn thumma udkhiltu al-janna istahyaytu an amurra ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fayanzura fi wajhi. Lau ningelikuwa katika listi ya wale ambao walimuua Hussein, ningeona haya, lau Allah atanjalia niingie peponi, nitatazamana vipi na bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nikiwa mimi ndiye niliyemuua mjukuu wake, kipenzi chake aliyekuwa anacheza naye, anambeba paka ndani ya swala. Leo namuua, nitamtazama vipi bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Lakini tayari Hussein ameuawa. Baada ya tukio hili kuna mambo mawili matatu Ambayo tunatakiwa tuyadurusu, na naona muda uliosalia ni rafiki sana, takriban dakika 10, sababu ulikuwa lengo twende mpaka saa 12. Mkiongeza baada ya hapo ni maamuzi yenu. Katika familia ya Hussein, miongoni mwa watu waliokufa kwenye hivi vita ambao ni watoto wa Ali ibn Abi Talib ni Hussein yeye mwenyewe, Jaafar, Abbas, Abu Bakar, Muhammad, Uthman. Watu sita hawa ni watoto wa nani? Watoto wa Ali. Ali alikuwa na watoto wengi kwa sababu wake alioa walifika takriban wake nane, sio kwa pamoja. Ile kaoa labda ameacha, amereplace, walifika wake nane. Kwa hiyo walikuwa na shehena ya watoto. Katika vita hivi hawa watoto niliowataja ndio waliokufa: Hussein ambaye ndio mhanga mkuu, Jaafar, Abbas, Abu Bakar, Muhammad, Uthman, watoto saba hawa. Na katika watoto wa Husaini mwenyewe waliofariki ni Abdullahi, Ali mkubwa ambaye ni tofauti huyu na Zainul Abidin. Sababu Zainul Abidin ni mtoto wa Hussein, naye pia anaitwa nani? Ali. Lakini palikuwa na Ali al-Akbar na Ali al-Asghar. Huyu Ali aliyefariki hapa ni Ali al-Akbar. Na katika watoto wa Hasan waliofariki kwenye hii vita ni Abdullahi na Qasim na Abu Bakar. Na katika watoto wa Aqil, sababu Banu Aqil pia ni katika alu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, ni Jaafar, Abdullahi, Abdurrahman, Abdullah ibn Muslim ibn Aqil na Muslim ibn Aqil ambaye alikufa ama aliuliwa katika mji wa Kufa. Na katika watoto wa Abdullah ibn Jaafar, hii bado ni ahlul bait, ni Aun na Muhammad. Maana yake listi ya wale waliofariki kwenye nyumba ya Mtume ahlul bait ni watu 18. Hawa ni alu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu 18 walipoteza maisha yao katika vita hii. Kuna mambo ya kuyatathmini kwenye hivi vita. Jambo la kwanza, swali litakuja, man qatala al-Husayn? Tumetaja majina ya watu, lakini hasa hawa watu ni kina nani hawa waliomuua Hussein? Tunaona wamekuja kwa maelekezo ya Abdullah ibn Ziyad, lilikuja jeshi, lakini labda itikadi yao na mrengo wao ni mrengo gani? Kwanza hawa watu wote walioshiriki ni watu wa mji wa Kufa. Shamir sawa sawa ni wa Kufa, na mwingine ambaye inasemekana ndiye aliyotoa panga, Sinan ibn Anas An-Nakhai, yeye pia ni mtu wa Kufa, kwa maana ni mtu wa Iraq. Ubaidullah ibn Ziyad ambaye alikuwa ni gavana wa Basra, naye pia ni mtu wa wapi? Ni mtu wa Iraq. Kwa hiyo hawa watatu ambao wanatajika sana, Ubaidullah ibn Ziyad, Shamir ibn Dhiljawshan na Sinan ambaye inasemekana ndiye aliyetoa panga. Kuna kauli mbili kwamba ni panga la nani lilomuua Hussein. Baadhi wametaja kwamba ni Shamir yule yule alikuwa anahamasisha watu, wengine wakasema hapana, ni mtu katika jeshi ambaye alikuwa anaitwa Sinan ibn Anas An-Nakhai. Kwa hiyo hawa wote ni watu wa Kufa, ni watu wa Iraq kwa lugha pana. Na ukisikia watu wa Iraq maana yake ni Mashia. Hawa walitekeleza kumuua Al-Hussein, lakini waliomuua Hussein kabla ya kufa kwake ni wale walitoa bai'a kwa Muslim ibn Aqil, alafu baadaye wakamkimbia Muslim. Sababu hawa watu ndio waliomshawishi Muslim amwandikie barua nani? Al-Hussein ibn Ali. Kwa hiyo mpaka Hussein anafikiwa na ile barua, hawa watu tayari wameshakaa mbali na Muslim ibn Aqil, ikawa ni sababu ya Muslim kuuawa, lakini wao pia ilikuwa ni sababu ya Al-Hussein kuuawa, kwa sababu wangekuwepo ingekuwa kuna jeshi, labda ingekuwa hivi sasa tunatoa historia yenye maelezo mengine tofauti na haya, lakini kwa sababu wao wamejivua, mwisho wa siku Hussein akakosa mtetezi, akabaki na watu wachache aliyokuja nao, ikawa ni sababu ya yeye kuuawa. Ndiyo maana mara tu baada ya hali kuwa shwari, wale wote walioshiriki moja kwa moja katika kumuua Al-Hussein wakaanza kuuliwa polepole.
Wa kwanza kufariki ni Ubaidullah ibn Ziyad, wa kwanza kuuliwa ni Ubaidullah ibn Ziyad ambaye alikuwa ndio mkuu wa mkoa. Aliuliwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid. Kwa nini alimuua? Intiqaman lilHusain, kwa ajili ya kulipiza kisasi cha Hussein. Na huyu Mukhtar ibn Abi Ubaid alikuwa katika listi ya wale waliomkimbia Muslim ibn Aqil. Kwa hiyo akaona sisi tumefanya mistake. Alikuja Muslim tukampokea, tukampa bai'a, alafu baadaye tukamkimbia. Ndio ikawa sababu ya Hussein kuuawa, kwa sababu amekosa wale ambao walimuahidi kwamba watampokea, watakuwa naye, watampa bai'a. Lakini huyu bwana Al-Mukhtar akatengeneza jeshi linalotokana na kundi lile lile la awali lilokuwa linamkubali nani? Al-Hussein. Na hili jeshi likaitwa Jaishu Tawabin, Jaishu At-Tawabin, jeshi la wenye kutubia. Kwa kosa gani? Kwa kosa la kumkimbia Al-Hussein, kumwacha Al-Hussein. Kwa hiyo hili jeshi likawa kazi yake ni kuwatafuta wote ambao wanahisiwa kwamba walishiriki moja kwa moja katika lile jeshi la Ubaidullah ibn Ziyad kumuua Al-Hussein ibn Ali, wakawa wanawashughulikia. Anasema Sheikh al-Islam au Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, قال بعد مقتل الحسين أحدث الناس بدعتين. Baada ya kuuawa kwa Hussein watu wamezusha bid'a mbili. Lakini kabla ya kwenda kwenye hizo bid'a mbili, hili tukio tumelizungumza kwa mapana yake, inawezekana kuna maswali ya kujiuliza. Mengine yanamhusu pia Hussein. Alaysa kadhalika? Miongoni mwa hayo, je, Hussein alikuwa sawa kukubali kupewa bai'a awe kiongozi baada ya kuwa tayari kuna kiongozi? Hii haionekani ni kama vile kukataa uongozi, na hii ni siasa ya Khawarij. Je, na Hussein naye ataingizwa katika Khawarij? Inawezekana swali hili likaja na lipo kwenye vichwa vya baadhi yetu. Lakini kabla ya kupata jibu la swali hili, wamepata picha ya tukio zima. Wal amal bil khawatim. Inawezekana mwanzo Hussein kutoka na maamuzi aliyokuwa anayafanya hakuwa sahihi, lakini mwisho alionyesha kwamba basi yaishe. Alisalimu amri, alirudi nyuma. Kwa hiyo haisabiki kwamba akafanya kitendo cha kikhawarij ukiliunganisha tukio lote kwa ujumla, sawa sawa. Lakini kingine, pamoja na yote alichokifanya Hussein, Hussein huyu ni sahaba na ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, na Bwana Mtume katuelekeza tuchunge ndimi zetu wakati tunawazungumzia masahaba, sawa sawa. Alafu sahaba mwenyewe ni katika ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alichokifanya ashahidi, alichokifanya Hussein si katika matendo ya Khawarij, kwa kuwa alishasalimu amri na akawa tayari kurudi kutoa bai'a kwa Yazid au kuungana na jeshi katika majeshi ya Waislamu. Kama mwisho wake ulikuwa hivi, maana yake ni kwamba huyu haisabiki kuwa ni katika Khawarij. Na kukataa kusalimu amri kwa Ubaidullah ibn Ziyad, yeye hakuwa na lazima ya kuwa mtiifu kwa Ubaidullah ibn Ziyad, kwa sababu Ubaidullah ibn Ziyad sio khalifatul muslimin, na wala Ubaidullah ibn Ziyad hakuwa na pawa ya kumwamrisha Al-Hussein kwamba lazima aje kwake. Yeye anamsimamia khalifa, na kama huyu ameshaonyesha utayari wa kuwa chini ya khalifa, alikuwa amwache aendelee na mambo yake. Kwa hiyo shahid ni kwamba Hussein, ukiliunganisha tukio lote, hawezi akasifika kwamba amefanya kitendo Cha kikhawarij. Lakini baada ya kufariki kwake watu wakagawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza, yarauna anna al-Husayn qutila bihaqqin, wanaona kwamba Hussein aliuawa kwa haki, alikuwa lazima uliwe yule, na aliyemuua Hussein kafanya sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema man jaakum wa amrukum ala rajulin wahidin yuridu an yufarriqa jama'atakum faqtuluhu ka'inan man kan. Wal hadithu sahihun akhrajahu Muslimun fi kitab al-imara babu hukmi man farraqa amra al-muslimina wa huwa mujtami'un, hadithi nambari 1852. Yoyote atakayekuja ile hali jambo lenu liko chini ya mtu mmoja, anataka kufarikisha umoja wenu, muweni awe atakayekuwa. Kwa anasema hapa Hussein alikuwa anakuja kutawanyisha Waislamu, aliyemuua alikuwa ana haki ya kumuua, kundi la kwanza. Lakini kauli hii ni la kundi ambalo linaitwa An-Nasiba. An-Nasiba hawa ni wale ambao wamesimamisha uadui kwa Ali na watu wa nyumba ya Ali. Kwa hiyo wakaifanya hii dalili kama upenywe, wakaifanya hii dalili kama upenywe, ile hali kiuhalisia Hussein haingii kwenye hii hadithi kwa sababu alishasalimu amri akataka kurudi alikotoka, lakini akalazimishwa kuingia katika vita. Kwa hiyo kundi la kwanza limesema waliomuua Hussein wako sawa, hawa wanaitwa An-Nasiba, watu ambao wanaichukia nyumba ya Ali na familia ya Ali, na kauli hii si kauli sahihi. Kundi la pili wakasema huwa al-imam alladhi tajibu ta'atuhu, Hussein alikuwa atakiwa awe ndio imama ambaye ni wajibu kumtii, wa kana yajibu an yusallama ilayhi al-amru, na ilikuwa lazima yeye apewe uongozi. Kwa hiyo hata kama kipindi hicho alikuwa si kiongozi, lakini yeye alikuwa na haki ya uongozi kuliko mwingine yoyote. Hii kauli ya nani? Lazima hii kauli ya Mashia. Kwa nini? Kwa sababu Mashia wanaamini mwenye haki ya uongozi ni familia ya Ali. Na ukimwangalia Yazid si familia ya Ali, Ubaidullah ibn Ziyad si familia ya Ali, Shamir ibn Dhil Jawshan, Suji Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi, Sinan ibn Anas An-Nakhai, hawa wote si familia ya Ali. Familia ya Ali ambaye alikuwa amesimama mbele ni Al-Husayn ibn Ali. Kwa hiyo pamoja na kuwa huyu hajatawazwa kama kiongozi, lakini katika misimamo ya Kishia huyu ndiye aliyekuwa ana haki ya uongozi. Kwa hiyo wote walitakiwa wamtii, waliomuua wamefanya kosa. Kauli hii pia si sahihi, na makosa yake yanakuja ni kule kulazimisha kwamba wengine wote hawana haki ya uongozi, familia tu ya Ali ndio yenye haki ya uongozi. Hii si sahihi, sababu Abubakar alikuwa kiongozi, si familia ya Ali. Umar alikuwa kiongozi, Uthman alikuwa kiongozi. Pamoja na ukaribu uliokuwepo, lakini hawakuwa chini ya Ali kama familia walivyokuwa hawa kina Hussein. At-taifatu thalitha, kundi la tatu, wa hum ahlu sunnati wal jamaa, na kundi hili ni kundi la ahlu sunna wal jamaa, na ndio ambao wako sawa. Wanasema hivi: kutila madhluman, aliuliwa kwa kudhulumiwa. Walam yakun imaman, lakini hakuwa kiongozi yeye. Kuuliwa kwake ilikuwa ni kwa kudhulumiwa, alitakiwa aachwe arudi kule alikotoka. Kama kasalimu amri, kaonyesha yuko tayari kutoa bai'a, kuna haja gani kumuua? Kwa hiyo kama kumuua mmemdhulumu. Lakini tunaamini kwamba Hussein hakuwa kiongozi. Kiongozi alikuwa ni nani? Alikuwa ni Yazid ibn Muawiya. Wala kutila kharijiyan radhiyallahu anhu, na wala hakuuawa kwa hukumu kwamba ameikataa serikali kwa itikadi ya kikhawarij, la, bal qutila madhluman shahidan, bali ameuawa akiwa amedhulumiwa na amekufa shahidi. Na yale ambayo yanatupa nguvu Ahlus Sunna kuyasema haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Kwa hiyo Bwana Mtume alishatoa bishara kwamba mjukuu wake ni katika watu wa peponi, bali ni sayyid wa watu wa peponi. Kwa hiyo haiwezekani akafanya kitu katika hii dunia Ambacho kitamvulia hii sifa ya kuwa yeye ni min ahli aljanna. Hadithi hii ni hadithi sahihun, akhrajahu at-Tirmidhi fi kitab al-Manaqib, babu manaqib al-Hasan wal-Husayn, hadithi nambari 3768. Kwa hiyo bid'a mbili ambazo zilizuka baada ya hapo, tumalizie kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema baada ya kufariki kwa Hussein zilizuka bid'a mbili, bid'atul huzni wan-nawhi yawma Ashura, ni bid'a ya kupiga kelele ya kudhihirisha huzuni siku ya Ashura. Lakini bid'a hii ikazusha bid'a nyingine za kuwatukana wema waliotangulia na kuwalani kwa dhambi ambazo hawanazo, na ikawa laana hizo zinasomwa kwenye mijumuiko ya Ashura. Anasema hii ni bid'a iliyozuka na bid'a hii imefanywa na Mashia. Kwa nini Mashia wanaifanya hii bid'a? Kwanza wao wanaamini kwamba Hussein alikuwa ndiyo kiongozi na ndiyo mwenye haki ya uongozi. Kwa hiyo wanahuzunika kwa hilo, lakini kubwa zaidi kama tulivyoeleza, maneno yapo huku nyuma, lakini naona muda tayari umesha taraddad, ni kuonyesha yale majuto yao kwa kuwa wao ndio ama wazee wao hao waliowatangulia ndio waliosababisha kuuawa kwa nani? Kwa Hussein, watu wa Iraq ambao ni Mashia, na hawa sasa ni mwendelezo tu wa wale wa zamani. Kwa hiyo wanaweka matanga kuhuzunika kwa kifo cha mtu wao ambao wao ndio waliosababisha hicho kifo, na imefika wanajipiga makofi, wanajikata, damu zina wamwagika. Kwa hiyo bid'a ya kwanza iliyozushwa ni bid'a hii ya kuweka matanga. Bid'a hii haipo, haifai, si kwa Hasan, kwa Hussein, kwa Ali, kwa Abubakar, hata kwa Mtume, kwa kuwa hatujaamrishwa si ndani ya Qur'an wala ndani ya Sunna tufanye siku za misiba ya mitume kuwa ni siku za matanga. Ikiwa hili kwa mitume halipo, kwa wale ambao si mitume ni aula zaidi, kama alivyoeleza Ibn Rajab Al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataiful Maarif. Na bid'a hii imekuwa ni sababu ya kuzuka bid'a nyingine nyingi ambazo tunazishuhudia na tumeanza leo kuzishuhudia zinafanyika katika miji mingi ukiwemo mji huu wa Arusha. Nasalullah salama. Lakini hawa wengine ni wahanga maskini, hawajui kulikoni, hawajui kuna nini, wametekwa wakatekeka, na mara nyingine ni shida zilizokuwa katika matumbo zikahamia kwenye vichwa. Na hakuna shida mbaya kama inayoanzia tumboni alafu ikahamia kichwani. Ni afadhali shida ianzie kichwani alafu ije tumboni, lakini ya kutoka huku ikipanda, ogopa sana sukari ya kupanda. Albid'atu thania, bid'a ya pili iliyotokea ni bid'atul farahi wasurur, ni bid'a ya kudhihirisha furaha siku ya Ashura na kugawa halwa, kuwalisha watu vyakula. Na bid'a hii inafanywa na wale ambao wanaichukia familia ya Mtume ambao ni familia ya Ali ambao ni An-Nasiba. Wao walifurahi kwamba Hussein kauliwa safi sana, na hii siku tutaifanya ni siku maalum kwa ajili ya kudhihirisha furaha yetu kwa kuwalisha wasiojiweza, kwa kuwavisha wasiokuwa na uwezo wa kuvaa. Na zama za kale yalikuwa haya yanafanyika mpaka juu ya mimbar. Yani ikifika hii siku An-Nasibu wanaposwali, basi siku kama hii swala yao pia inakuwa tofauti, ama aljumaa yao katika khutba inakuwa tofauti. Ni lazima wadhihirishe furaha kwa kuelezea kwamba leo tunafurahi kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo ameuawa muhaini. Na mashia nao wakwenda kinyume na hapo. Siku hii ni siku ambayo wanadhihirisha huzuni, na Ahlus Sunna wal Jamaa baina dhalik. Hatupo kwenye furaha kama hii ya An-Nasiba, hatupo kwenye huzuni kama hii ya Mashia, bali tunaamini kwamba Al-Hussein ibn Ali ameuawa kwa kudhulumiwa na amekufa shahidi, na hatukupenda auliwe. Sawa sawa, ndio maana tunasema amekufa kidhulma, lakini pamoja na hayo hatuweki matanga kwa kuwa si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kuna huyu bwana Yazid ibn Muawiya, Mashia wanamsema sana, Na katika yale ambayo wanamsema nayo, huyu ndiye ambaye kashiriki, katoa amri ya kuuawa kwa HUSSEIN ibn Ali. Muda umeisha, lakini nukta moja, Yazid ibn Muawiya hakutoa amri ya kuuawa kwa HUSSEIN. Amempa ugavana ama amemuongezea mamlaka Ubaidullah ibn Ziyad, lengo lilikuwa ni kuzuia. Ijapokuwa wako baadhi ya wanasunna wanasema pamoja na hivyo yeye kamtuma Ubaidullah ibn Ziyad akazuie, na katika kuzuia ni kuua. Kwa hiyo na yeye ana fungu lake katika hilo. Lakini kwa mukhtasar, ni ipi akida yetu Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusiana na Yazid ibn Muawiya? Nimalizie tuna maneno mafupi kwenye hili ya al-Imamu Adh-Dhahabi ambayo ameyataja kwenye kitabu chake Siyar A'lami An-Nubala. Anasema la nasubbuhu wala nuhibbuhu. Yazid ibn Muawiya mukhtasar, tutasema mingi lakini mukhtasar, la nasubbuhu wala nuhibbuhu, hatumtukani wala hatumpendi, tunamchukulia kuwa ni mtu wa kawaida. Hatumtukani wala hatumpendi, tunamchukulia kuwa ni mtu wa kawaida. Na wanasema wanachuoni, yule ambaye atamtukana ni lazima athibitishe mambo matatu. Sababu kunyamaza huulizwi kwa nini wewe humsemi Yazidi, lakini ukimsema utaulizwa kwa nini unamsema. Kwa hiyo ili uwe na uhalali wa kumsema lazima ututhibitishie vitu vitatu. Cha kwanza, annahu kana fasiqan, kwamba Yazidi alikuwa ni fasik, ututhibitishie hilo. Lakini la pili, antuthbita lana annahu ma taba min fisqihi, kama alikuwa na ufasi ututhibitishie kwamba amekufa akiwa bado hajatubia na ufasiki aliyokuwa nao. Pia hilo unatakiwa ututhibitishie. Lakini la tatu, ututhibitishie kwamba inafaa kumlani mtu maalum ambaye ni huyo Yazid ambaye amekufa ile hali ni Muislam hata kama alikuwa ni fasik. Yani je, inafaa kumlani Muislam ambaye amekufa na Uislamu pamoja na maasi aliyoyafanya? Ukituthibitishia haya matatu tutakupa ruhusa umlani Yazid, lakini hakuna ambaye anaweza kuyathibitisha, bali baadhi ya dalili zinaonyesha kwamba Yazid ni mtu mwema. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema awwalu jaishin yaghzuna madinata Qaisar maghfurun lahum, jeshi la kwanza ambalo litapambana na mji wa Kaisar, jeshi hili limesamehewa. Hadithi hii ni sahih, akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi kitab al-Jihad, babu ma qila fi qital ar-Rum, hadithi nambari 2924. Na kwa taarifa yetu, jeshi hili lilikuwa linaongozwa na Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo ukiyakusanya matukio, kuna madudu madudu, kuna mazuri mazuri. Ndio maana mwisho tunasema kama alivyosema al-Imam Dhahabi, la nasubbuhu wala nuhibbuhu, hatumtukani wala hatumpendi, wa amruhu ila Allah. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Huu muhadhara si sehemu katika matanga, bali ni mnasaba wa muda. Tumeona tukumbushane, tusije na sisi tukaunganishwa kwamba wale wanatembea na nguo nyeusi na nyinyi mmekaa huko msikitini, na hii pia ni sehemu katika matanga. Laisa hadha min almatami fi shay wa inma huwa intihazu alfursa kama kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaf'al. Qala Abdullah ibn Mas'ud kana an-nabiy alayhi salatu wassalam yatakhawwaluna bil maw'idha makhafata as-sa'amata alayna. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.